Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi imethibitisha kwamba mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Dar es Salaam Young Africans sasa ni rasmi utapigwa kwenye uwanja wa Samora mara baada ya uwanja wa Sokoine kuweza kufungiwa kutokana na uharibifu ambao umeweza kufanyika jana. Kwa hiyo sasa rasmi mchezo huu ambao utafanyika kesho majira ya saa 10 kamili jioni utapigwa kwenye uwanja huu hapa wa Samora pale mkoani Iringa ambao ni uwanja wa nyumbani wa Lipuli FC. Kama tunavyofahamu, jana kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale mkoani Mbeya uliweza kufanyika tamasha kubwa kabisa la Wasafi ambapo walikuwa wasanii mbalimbali walikuja kutumbuiza kwenye tamasha hilo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tamasha hilo ndio lililoleta kadhaa kubwa ya kuharibika uwanja kiasi cha kwamba kupoteza ile ladha yake ya pitch na kuweza kupoteza sifa za kuweza kuchezewa mchezo wowote wa ligi kuu soka Tanzania bara hata ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ukitizama kulikuwa na taarifa kwamba Dar es Salaam Young Africans imetuma maombi yake kwenda kwenye bodi ya ligi na kuweza kuomba kwamba mchezo uweze kuahirishwa mpaka pale ambapo utapangiwa tarehe nyingine, lakini bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wakaweza kukaa chini na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kukabiliana na changamoto hii ambayo imekutana nao. Ndipo hapo sasa wakatoa taarifa rasmi kabisa kupitia chombo cha email ambapo Dar es Salaam Young Africans wametumiwa email kwa sababu walikuwa njiani kuweza kujiandaa kurejea jijini Dar es Salaam wakisubiri ratiba inayofuata ambapo wana mchezo mwingine pale kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo walikuwa wameshajiandaa kabisa kuweza kusafiri kuweza kurejea kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini wakapata email jioni hii kuweza kuhakikisha kwamba waendelee kusalia kwenye kanda ile ya kusini wakisubiria mchezo muhimu kabisa dhidi ya Tanzania Prisons ambao umesogezwa sasa kutokea mkoani Mbeya na kusogezwa kwa majirani zao pale mkoani Iringa ambapo uwanja wa Samora unaotumiwa na Lipuli FC ndio utakaotumika kwenye mchezo huo muhimu kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo mwisho wa siku ina maana mchezo hautaweza kuahirishwa na mchezo utaendelea, ratiba itaendelea kama jinsi ambavyo iliweza kupangwa, japo sasa itawabidi Yanga watoke Mbeya waweze kusogea kwenye mkoa wa Iringa kwa ajili ya mechi hiyo, lakini pia Tanzania Prisons nao wanatakiwa watoke mkoani Mbeya wasogee pale mkoani Iringa kwa ajili ya kuweza kupiga mechi hiyo muhimu kabisa ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hii ndo taarifa ambayo imeweza kutolewa na bodi ya ligi kupitia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Wameweza kureschedule ratiba hiyo. Ratiba kama mwanzo ilivyokuwepo, Yanga ilitakiwa icheze na Tanzania Prisons siku ya kesho kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, lakini kwa mabadiliko ambayo yametokea na uharibifu mkubwa uliofanyika kwa kufanyika tamasha kubwa siku ya jana, siku ya Christmas, basi imelazimu TFF na bodi ya ligi kuweza kufanya mabadiliko hayo. Ingependeza kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kama wangeahirishiwa mechi hiyo kwa sababu ndio walichokiomba awali, lakini shirikisho limeona kutokana na ugumu wa ratiba ambayo iko mbele yetu, ina maana kwamba hawataweza kuahirisha mchezo wowote kutokana na sababu ambazo zinaweza kufikirika na zinaweza kuepukika. Lakini pia kama tulivyoona hatua zimeweza kuchukuliwa, ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza hazitashuhudiwa tena kwenye uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine mpaka pale ambapo marekebisho yataweza kufanyika na urejee kwenye ile hali yake ya kuweza kutumika kama zamani. Kwa hiyo kwa sasa sijui timu za Tanzania Prisons na pamoja na Mbeya City zitachezea. Kuna uwanja mwingine huko Mbarali unaitwa Ihefu, kuna timu inaitwa Ihefu FC ambayo inacheza ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo pengine Tanzania Prisons na Mbeya City wanaweza wakatumia uwanja wa Ihefu kuweza kuhakikisha kwamba wanacheza michezo yao ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mpaka hivi sasa uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine kwa kweli hautaweza tena kutumiwa kwenye ligi daraja la kwanza wala ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia hizi ni athari ambazo zinavikuta vilabu hivi kutokana na kutomiliki viwanja vyao wenyewe. Kama tunavyofahamu, uwanja huu unamilikiwa na manispaa na Chama cha Mapinduzi, amin. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi wakati wowote wana mamlaka ya 100% juu ya uwanja wao huu, ndio maana wakaweza kuwapatia kina Diamond na watu wasanii wengine waweze kufanya show kwenye uwanja huu ambao wanajua kabisa fika siku ya tarehe 27 kuna mchezo na hii pitch itatumika kwa ajili ya kucheza, na endapo pitch ingeharibika basi mchezo hautaweza kuchezwa.
Hapa na kitu ambacho pengine kimeleta ukakasi, kwa nini uongozi uliamua kufanya hivyo, wanao mameneja wa uwanja na watu wengine ambao wanahusika, lakini at the end of the day huu ni uwanja wao, wanaweza kuamua chochote kile ambacho wanaweza. Kwa hiyo ni muda sasa umefika, kama timu ya Mbeya City inamilikiwa na manispaa, ni muda sasa wa wao kutengeneza sehemu, tafuta sehemu ya kuchezea na kuona jinsi gani ambavyo wanaepukana na changamoto kama hizi ambazo zinatakiwa ziwe ndani ya uwezo wao kwa kujenga viwanja vyao. Ungekuta uwanja unamilikiwa na Tanzania Prisons ama unamilikiwa na Mbeya City, basi wasingeruhusu tamasha hili liweze kufanyika hapa, wakijua kwamba baada ya siku mbili kutakuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pia ukizingatia hali ya hewa kule mkoani Mbeya, hali ya hewa ni ya mvua ambazo zimekuwa zikiendelea mara kwa mara. Kwa hiyo hata kipindi ambacho majani yapo ilikuwa ni changamoto kuweza kucheza kwenye uwanja ule. Sasa imekuwaje watu wamekanyaga kanyaga ile picha alafu inakuwa haileti picha nzuri kwenye mchezo wa soka pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo mwisho wa siku hizo ndo changamoto ambazo zinalikumba soka letu hapa nchini Tanzania, lakini inabidi zifanyiwe kazi kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vinapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa tunaweza kushuhudia fursa zile za kiuchumi kutokea pale kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, sasa zitahamia uwanja wa Samora kwa mechi hii kubwa ambayo mara nyingi watu ambao wana focus kwenye shughuli za kibiashara inaweza ikajengea watu wengi fursa za kiuchumi, lakini sasa kuhamishwa kwa mechi hii ina maana watu wa Mbeya watakuwa disappointed kuiona Dar es Salaam Young Africans, kuona mchezo huu ambao wanaweza kuona ni mara moja tu kwa mwaka kati ya Yanga na Tanzania Prisons, japo juzi wameshashuhudia dhidi ya Mbeya City, lakini ingependeza kama wangepata fursa hii pia ya kuweza kuona mechi hii muhimu kabisa. Lakini sasa Yanga itamaliza mchezo wake huo siku ya tarehe 27 na itarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo mwingine kabla ya kuweza kujiandaa na mchezo ule wa tarehe 4 dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo haya ndo mabadiliko machache yaliyofanywa na bodi ya ligi kupitia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Hebu niachie comment yako wewe kuhusiana na swala hili. Unahisi hii mechi imeahirishwa kimakosa, imepelekwa Samora kimakosa, au ingeahirishwa tu Yanga endelee kubaki na viporo vingi?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.